Timu ya Kenya ya Olympiki leo ilifanya mazoezi yake katika eneo la Ngong ili kupima ukakamavu wa kila mwanariadha wakati wa mashindano. Lakini kinyume na ilivyokuwa hapo awali, wakati huu kamera zetu hazikuruhusiwa kupiga picha mazoezi hayo, huku tukiwa tumepokea onyo kali kutoka kwa makocha na shirikisho la Olympiki nchini NOC. Hizi ndizo picha za kipekee tulizoweza kunasa wakati wa mazoezi hayo, kwani timu hiyo imeamua kudhibiti ni nani anatazama mazoezi yao. Masharti hayo yanajiri siku moja tu baada ya mahasimu wa Kenya katika riadha Uhabeshi kutaja kikosi chao cha Olympiki.
We are doing this because of our training, because always training when you're doing, nobody else is supposed to know what I'm doing.
Some of us maybe when we say, then they'll know how we are training. So I think according to that, it's something like a secret in our team.
Na baada ya mazoezi tukapewa fursa ya kupiga picha timu hiyo wakiwa mapumzikoni, huku tukikaribishwa na kikombe cha chai angalau tuwe na la kujiliwaza. Uhabeshi aidha imetaja kikosi chenye ustadi wakiwemo wanariadha Meseret Defar, Gelete Burka na Tirunesh Dibaba katika mbio za mita 5,000 upande wa kinadada, Kenenisa Bekele katika mbio za mita 10,000 na Fantu Magiso ambaye anaorodheshwa watatu duniani katika mbio za mita 800 upande wa kinadada.
Sisi tunapofanya training yetu hatufanyi kwa sababu ya inji fulani. Unapojua usiku hii ama kesho kutwa watu hujitokeza.
Today, they say they have named the Ethiopian team, so that's why coach was strict, because he knows who is going to compete with who. So that's why at least he was pushing us to do some endurance.
Timu hiyo kesho itafanya mazoezi ambayo yataangazia kasi ya kila mwanariadha. Hata hivyo, si wanariadha wote walio kambini waliohudhuria mazoezi ya Ngong, kwani walifanya mazoezi yao kibinafsi katika uwanja wa Kasarani. Kulingana na hali ilivyo sasa, timu ya Kenya Olympiki iko ngangari, kwani imeamua kufanya mazoezi yake kisiri ili kuhakikisha kuwa wapinzani wao hawapati fursa ya kujua ni mbinu zipi wanazotumia. Victor Ogalle, KTN, Ngong, Nairobi.